Aliyowaridhi, njoni na mpate alivyowaandalia. Utabiri wa kale umetimizwa, Mungu ametujia tulivyonena. Dunia yote imefurahi sana, amezaliwa ndiye Mungu Mwana.
Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka huu mpya, tunasherehekea sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, tukimsihi sana kwa maombezi yake aweze kutembea nasi, kuandamana nasi tunapoanza mwaka huu mpya ambao ni baraka kwetu kutoka kwa Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kuona mwaka huu mpya, mwaka wa 2025. Na ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha ibada hii takatifu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Bwana, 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 utuhurumie Bwana, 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 utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie.
Mbinguni na amani pote duniani kwa watu wa mapenzi mema. Roho Mtakatifu pamoja nawe, ndani yake Baba unatukuzwa, e Bwana. Tukufu kwako juu mbinguni na amani pote duniani kwako watu wa mapenzi mema.
Tuombe. E Mungu, umemwandalia mwanadamu thawabu za wokovu wa milele kwa njia ya kuzaa kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie tuweze kutambua kwamba ametuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristu, mwanao aliye mkuu wa uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hesabu. Bwana alimwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuelekezee uso wake na kukuletea amani. Waliweke hivyo jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Neno la Bwana.
Mungu na aturehemu na kutubariki.
Mungu na aturehemu na kutubariki.
Mungu na aturehemu na kutubariki. Mungu na aturehemu na kutubariki. Mungu na aturehemu na kutubariki. Mungu na aturehemu na kutubariki.
Tukuze. Mungu atatubariki sisi, na miisho yote ya dunia itamcha Mungu wetu. Mungu na turehemu na kutubariki.
Mungu na turehemu na kutubariki.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Galatia. Ndugu zangu, wakati ulipowadia, Mungu alimtuma mwana wake aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya sheria, ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria, tuweze kufanywa wana. Basi kwa kuwa nyinyi mu wana, Mungu amemtuma Roho wa mwana wake mioyoni mwenu aliaye Aba, Baba. Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na ukiwa mwana u pia mrithi kwa Mungu. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Mara nyingi na kwa namna nyingi Mungu alisema na mababu zetu kwa njia ya manabii. Siku hizi za mwisho amesema na sisi kwa njia ya Mwana. Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati huo wachungaji walienda kwa haraka Bethlehemu, wakamkuta Maria na Yosefu na mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona, walieleza habari walioambiwa juu ya mtoto huyu. Wote waliosikia wakayastajabia maneno walioambiwa na wachungaji. Naye Maria akatunza mambo hayo yote akiyawaza moyoni mwake. Wachungaji wakarudi kwao wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Zilipotimia siku 8, ndio wakati wa kumtahiri mtoto, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla ya kutungwa mimba. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mahujaji wa matumaini
Pamoja katika sala,
pamoja katika sala,
mahujaji wa matumaini.
tumekusanyika asubuhi hii ili tuanze siku yetu kwa maombi, tuanze mwaka wetu kwa maombi na kujiweka pake Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwanzo wetu na ndiye mwisho wetu.
Kwa kawaida huwa tunashuhudia mwanzo kisha tushuhudie mwisho. Lakini kwa wakati huu nahisi ya kuwa tumeishuhudia mwisho kisha tunashuhudia mwanzo. Hiyo jana tulishuhudia mwisho wa mwaka na leo hii tunashuhudia mwanzo wa mwaka. Tukiangalia vipengele vyote vya maisha, utatambua ya kuwa hakuna kitu kimeweza kubadilika. Vyote vimebaki jinsi huwa. Lakini akilini petu ama akilini mwetu tunajua kuwa mwanzo wa mwaka umewadia. Na ndio maana tumekuwa tukijiandaa, na siku hii ni siku ya maana sana, kwa maana tunaweza kuweka azimio letu na matarajio yetu ya yale ambayo tunataka kuyafanya kwa siku hizi 365 ambazo zaja mbele yetu. Na jinsi tunavyoangalia na hatuoni tofauti yoyote ya kuwa mambo yamezidi kubaki jinsi yalivyo, ndivyo alivyo Mungu wetu, ya kuwa yeye yuko, habadiliki, daima yupo, na ndio maana tumemwita ndiye Alfa na Omega. Na tunapoangalia mwanzo huu, vile vile tunakumbushwa mianzo tofauti tofauti. Mwanzo wa ulimwengu, tunaambiwa kuwa Mungu alikuwepo na aliweza kuanzisha na ameweza kustahimili na kuweza kuiweka ardhi hii na ulimwengu na mbingu kwa wakati huo wote, lakini kulikuwepo na mwanzo. Katika mwanzo wa maisha yetu tuliweza kuzaliwa. Katika mwanzo wa kazi yako kuna siku ya kwanza uliyoianza. Kwa hivyo tumeweza kuwa na mianzo tofauti tofauti, na siku hii ndio maana tunaiweka kwa njia ya kipekee tunapoanza mwaka wetu. Na kuanza mwaka ni jambo kubwa sana, ni jambo la maana sana, na ndio maana sisi sote huunganika mwisho wa mwaka kumtolea Mungu shukrani, kwa maana ametuelekeza, ametulinda na ameweza kuwa nasi na ametujalia kuanza mwaka mwingine. Na ndio maana tunaanza leo kwa maombi na matumaini ya kuwa mwaka huu yale yote ambayo umeyapanga, hata yale ambayo haujayapanga, yataweza kukamilika kwa njia nzuri. Ndio maana tunajiweka miguuni pake Mwenyezi Mungu kuomba rehema zake ya kuwa aweze kutembea nasi, aweze kuenenda nasi na kutujalia yale yote mazuri ambayo ameweza kutuwekea. Katika kumtegemea Mungu, ametupa namna ya kuomba. Anapomwambia Musa awaelezee wana wa Haruni jinsi watakavyokuwa wakiwabariki wana wa Israeli. Na tumesomewa katika somo letu la kwanza jinsi walivyokuwa waliamuriwa watakavyowabariki wana wa Israeli, ya kuwa waambieni wana wa Haruni, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Sisi vile vile tunaweza jieka katika sala hii ya kuwa tunapoanza mwaka tunaomba ya kuwa Mungu aweze kutulinda, ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama wa jamii zetu, wa familia zetu, wa kazi zetu na wa maisha yetu. Ya kuwa tunapojieka kwa miguuni pake Mwenyezi Mungu na katika ulinzi wake, hakuna kitu ambacho kitaweza kutuangamiza. Kifo hakitatuangamiza, magonjwa hayatatuangamiza, wivu na chuki ya watu wengine hayatatuangamiza, kwa maana tunategemea ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaunganika na wana wa Israeli katika kuomba ili Mungu aweze kutulinda, atulinde na majanga yote, atulinde na ubaya wowote, atuweke katika mahali ambapo tutazidi kufurahia na tuweze kusema ya kuwa mwaka huu Mungu wetu ameweza kuwa nasi. Kwa hivyo sisi sote tunapoanza mwaka huu Tunajiweka katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata usalama na tuweze kuishi maisha yenye furaha na amani. Mungu Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Kuangaza kwa uso wake Mwenyezi Mungu ama kuangaza kwa uso wa Bwana kwetu ni kuomba neema zake. Kuomba neema inamaanisha kuwa yeye yu katika hadhi kubwa kutushinda. Na kuomba neema hiyo vile vile inamaanisha kuwa hatustahili. Ni kwa huruma yake ndipo anaweza kutupa hiyo neema. Hatustahili kwa lolote lile, hatujafanya jambo lolote kubwa ambalo tunastahili kupewa hiyo neema ama hiyo neema ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kwa huruma yake tu ndipo ataweza kutuangazia uso wake kila wakati, ya kuwa tutaweza kufurahia mazuri yote ambayo yanatoka kwake na tutaweza kumrudishia chochote. Kwa hivyo tunapoanza mwaka huu tunaomba kuwa neema ya Mungu izidi kutufuata. Ni ya maana vile vile ya kuwa watu waweze kuishi kwa amani, na ndio maana sala hii inaomba ya kuwa Mungu atujalie amani yake, amani ya kuweza kutangamana vyema, amani ya kuweza kuishi vyema pamoja na dada zetu na kaka zetu na jamii kwa jumla, ili sote tujitolee ya kuwa tunaenda kuwa watu wema. Tunapotarajia kuwa na wema wake Mwenyezi Mungu, nasi tunajifunza ya kuwa sisi vile vile tuwe watu wema na tuweze kuweka amani miongoni mwetu. Hivyo vitu hivi vitatu, ulinzi wake Mwenyezi Mungu, neema zake Mwenyezi Mungu na amani ya Mwenyezi Mungu, ndiyo sala yetu tunapoanza mwaka huu. Nafasi yetu katika kupokea haya yote basi ni gani? Tunatarajiwa ya kuwa katika mwaka huu tunaposema kuwa tuwe watu wema, tuweze kuweka ukarimu katika maisha yetu. Wewe na mimi tuamue ya kuwa tutaweza kuwa watu wakarimu, ya kuwa maneno yako yawe maneno yenye ukarimu. Usimchukize mtu, usimuudhi mtu, usimnenee mtu neno ambalo litamkera. Hivyo utakuwa ni mtu mwenye ukarimu. Usimwazie mtu mabaya wala kumpangia mtu mabaya yoyote. Hilo litakuwa umeweza kutekeleza ukarimu wako kama Mkristo, kama mwanadamu. Usimtendee mtu jambo lolote ambalo litamuumiza. Usimtendee matendo ambayo yataweza kumuudhi. Ukifanya hivyo, basi utakuwa na ukarimu ambao Mungu ameweza kutujalia, na hayo yatatuelekeza tuweze kuwa watu wenye amani. Kwa hivyo tukiamua siku hii ya kuwa tunapoomba baraka zake Mwenyezi Mungu ziende nasi mwaka mzima, nasi tujitolee ya kuwa hatutatenda yale ambayo yataenda kinyume na yale ambayo Mungu anatutarajia. Ndio maana nasema sote tuamue ya kuwa tunaenda kuwa watu wema, watu wenye ukarimu kwa maneno yetu, kwa matendo yetu na jinsi ambavyo tunaweza kuwaazia watu wengine. Ukarimu vile vile unaweza kuwa kwa mambo ambayo ya kujibadilisha, ya kuwa mimi nikiwa mtu ambaye nimekuwa mfitini, nitaacha kuwa mfitini. Ikiwa nimeweza kuwa mtu mwenye chuki na kuwachukiza watu kila mara, basi niache kuwa mtu mwenye kuwachukiza watu, niache kuwa mtu mbaya, nibadilike. Ndivyo hivyo mwaka huu utaweza kuwa mwaka wenye baraka, mwaka wenye amani. Hatuko peke yetu. Mungu ambaye alianzisha historia ya wokovu wetu, vile vile ameweza kuandaa mambo yote ambayo tukiyafuata na tukiyategemea, basi tutaweza kupokea yale yote ambayo ametupangia. Ndiye Mungu aliyemtuma mkombozi wetu Yesu Kristo. Baada ya binadamu kuanguka, ameweza kumtuma mkombozi ambaye amezaliwa kwetu, amezaliwa miongoni mwetu, ili aweze kutukomboa. Kristu tayari amekuja. Hivyo basi tayari tunaye mkombozi, tayari tunaye Kristu ambaye alipewa jina Yesu, ambaye tunaambiwa maana yake ni kuwa Mungu anaokoa.
Yesu tayari yupo ndani yetu, maanake ukombozi tayari uko nasi. Kwa hivyo tutembee kama watu ambao wameweza kukombolewa, na ukombozi huu ni kukombolewa kutokana na dhambi. Ni dhambi ipi umeweza kuitenda mwaka mzima? Ni dhambi ipi hii umekuwa ukiungama kila wakati? Ni mambo yepi maovu ambayo umekuwa ukiyatenda kila wakati na bado haujayaacha? Basi mwaka unapoanza, weka jitihada ya kuwa sitaendelea kufanya hili na lile ambalo limekuwa likinirudisha nyuma katika uhusiano wangu na Mungu Mwenyezi, yeye ambaye tayari amekuja kunikomboa. Ya kuwa mwaka huu nitatembea kama mtu ambaye amekombolewa kutokana na minyororo ya dhambi. Siku hii ni siku ya amani duniani. Tusameheane. Tunapoanza mwaka, basi tuanze tukiwa roho safi, tuanze tukiwa na uhusiano safi, tuanze tukiwa na ari ya kuweza kuungana na watu wengine. Kwa hivyo tunaposherehekea siku ya amani duniani, basi tujiangalie wale tunaoishi nao. Ninatarajia vipi kuendelea kuishi nao? Natarajia niendelee kuishi katika kunyamaziana, katika kutendeana maovu, ama nitataka yeye aliye karibu nami, yeye ninayeishi naye azidi na aanze kwa furaha mwaka huu. Hivyo basi tukumbushwe, tunaposherehekea siku ya amani duniani, basi tuweze kuweka amani hiyo, na njia mwafaka ya kuweza kuweka amani ni kuweza kusameheana na kuacha kukoseana. Tunaye mama yetu Bikira Maria, ambaye vile vile tunamsherehekea siku hii ya leo, siku ya sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Yeye aliyemzaa mkombozi wetu, yeye ambaye Kristu alitupa kama mama yetu ili azidi kutuombea. Yale yote ambayo yameweza kufanyika mwaka uliopita, iwapo yalikuwa mabaya na yaliyoweza kukufanya uweze kukata matumaini, tunapoanza mwaka huu tunaambiwa ya kuwa hayo tuyaache, tuyaache na tukimbilie ulinzi wa mama yetu, tukimbilie maombezi ya mama yetu, na tumrai sana ili azidi kutuombea, azidi kutuelekeza kwa mkombozi wetu ambaye ndiye mwana wake. Na tukimtegemea Mama Maria, tuige vile vile jinsi alivyoishi. Imesisitizwa ya kuwa aliyaweka mambo moyoni mwake na kuyatafakari. Hakuyaweka ili yazidi kumuuma, yazidi kumwangamiza kwa namna ya stress ama kwa namna ya depression. Aliyaweka moyoni mwake ili aweze kuyatafakari. Hivyo tunapomkimbilia Mama Maria, nasi tujifunze kutafakari, kulitafakari neno la Mungu, kutafakari matukio ambayo yanatokea katika maisha yetu, kutafakari jinsi ninavyoweza kuishi maisha yangu, kutafakari jinsi nahusiana na watu wengine. Hivyo Maria anatuelekeza ya kuwa tunapopokea jambo lolote, tendo lolote linapotendwa katika maisha yetu, tunapopitia mambo tofauti tofauti, ni vyema zaidi tuwe watu wenye kutafakari ili tuweze kupata uelekezi wa Roho Mtakatifu. Roho huyu Mtakatifu tayari yu ndani yetu. Sisi tumebatizwa, sisi tumekombolewa. Kwa hivyo tunaye Roho ambaye anatuelekeza kwa mwana wa Mungu ambaye ndiye mkombozi wetu. Na ndio maana katika somo letu la pili tunaambiwa tayari sasa sisi si watumwa, sisi ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huyu tunamuita Aba, kwa maana yeye ni Baba. Na tunapomkimbilia Baba kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, basi hatutashindwa na jambo lolote. Tunategemea msaada wake, tunategemea kuwa yeye atazidi kuwa nasi siku zote. Ndio maana sisi ni watoto wake, watoto ambaye yeye anaweza kutujali. Kwa hivyo Roho Mtakatifu naye vile vile atuelekeze siku zote katika maisha yetu, katika mwaka huu, atuelekeze kwa Baba, atuelekeze kuweka uso wetu katika Baba ambaye ana uwezo wote.
Uwezo huo ambayo yupo tayari kutembea nasi, yupo tayari kutusaidia. Kwa hivyo hatuishi kwa uoga wowote. Tusiogope yale ambayo yanaenda kutendeka mwaka huu. Hakuna ubaya wowote ambao utatendeka ambao utatuangamiza iwapo tunamuita Mungu wetu Aba. Hakuna ubaya wowote ambao utatuangamiza iwapo tutategemea ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Ulinzi huo ametuhakikishia ya kuwa upo pamoja nasi, na ndio maana alimfunza Musa awafunze wana wa Haruni kutegemea ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao tunahofia ya kuwa huenda kazi zetu zitaisha, huenda uwito wetu utaisha, huenda familia yetu itaanguka, huenda mabaya yote yatatutendekea, huenda tutawapoteza wale ambao ni wagonjwa. Tunapewa matumaini ya kuwa Mungu ametuambia tukimbilie ulinzi wake, na ulinzi wake unatosha kutuhakikishia ya kuwa mambo yataweza kuwa sawa sawa. Kwa hivyo tuanze mwaka huu, ni mwaka ambao umeitwa mwaka wenye matumaini. Usife moyo. Usife moyo, bali tujieke miguuni pake Mwenyezi Mungu na tumuite Aba, tukitegemea maombi yake Bikira Maria, tukitegemea ukombozi wake Yesu Kristo, na tukitegemea kuwa Roho Mtakatifu yu pamoja nasi kutuelekeza ili tuweze kupokea baraka zote ambazo Mungu ametuwekea. Ni mwaka wenye baraka, nasi tuwe watu wenye matumaini, tuwe watu wenye imani ya kuwa tutayapokea yote ambayo Mungu ametuwekea. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu kafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Katika sherehe hii ya Bikira Maria mama wa Mungu, tunamwelekea Baba Mwenyezi kwa sala. Bikira Maria alikubali kuwa mama wa Bwana na sasa anatuombea sisi wanaye tunapoendelea na safari yetu ya maisha. Tujiunge naye katika sala tunapoyaweka maombi yetu mbele ya Baba yetu mwenye upendo.
Kwa imani tuseme, tupe amani yako.
Kwa ajili ya wahudumu wenye daraja na waamini walei, ili wawe ishara ya baraka za Mungu kwa kila mtu, hasa wakati wanapoitangaza Injili ya furaha na kuadhimisha pendo lisilo na mipaka kwa wanadamu. E Bwana. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu Francesco na askofu wetu Filipo, ili watuongoze kumwamini Kristo na kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu inayotufanya kuwa wana wa Baba. E Bwana, tupe amani yako. Kwa ajili ya amani, ili viongozi wote ulimwenguni waanze mwaka huu kwa kujihusisha kikamilifu na mipango itakayomaliza mizozano na vita na kukuza maelewano na mshikamano zaidi katika mataifa. E Bwana. Kwa ajili ya watoto wanaotumiwa katika mapigano ya kijeshi katika nchi nyingi, ili jitihada za kuwaondolea silaha zifanyike na wajumuishwe tena na jamii, wapate kuishi maisha yao ya kawaida wanayostahili. E Bwana. Kwa ajili ya wagonjwa, maskini, wasio na mahitaji na wanaoathiriwa na njaa na maradhi, ili kwa maombezi ya mama yao Maria na msaada wetu wa Kikristo wapate faraja na upendo. E Bwana. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na familia zetu, ili kama Bikira Maria tukumbuke kwa moyo wa shukrani matendo ya wokovu wa Mungu na kuyatafakari mioyoni mwetu. E Bwana. Kwa ajili ya jumuiya yetu, ili kwa msaada wa maombezi ya mama yetu Maria tuanze mwaka huu tukiwa na moyo wa shukrani kwa zawadi na baraka zote alizotujalia Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kupokea neema zake zaidi siku zijazo. E Bwana. Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. E Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Cardinal Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii, wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu hasa. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. E Baba mwenye upendo, sikiliza sala za watu wako waliokusanyika pamoja kumheshimu mama wa mwanao, na kwa maombezi yake tubariki kila siku ya mwaka huu mpya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Utukuzwe ewe Baba Mungu, utukuzwe, haleluya. Kwani Yesu
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mkononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, pia mafaa yetu sisi na kanisa lake takatifu. E Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yote yaliyo mema kwa wema wako na kwa kukamilisha. Utujalie ili sisi tunaosherehekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu tumfurahie utimilifu wa neema yako kama vile tunavyofurahia kuonja mwanzo wake, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu kwa unayoyatenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa Mungu, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukrani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani, na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne, pale ambapo kwa kuutazama unyonge wa mjakazi wako ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristu Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahia daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye, ajaye kwa jina lake Bwana. Mbarikiwa ajaye, ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Lord, Lord, by your cross, resurrection, you have set us free. You are the Savior of the world.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Filipo, maaskofu wake wasaidizi Daudi na Simoni Petro na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni faraja katika Yesu Bwana, ni faraja, ni faraja katika Yesu Bwana, ni faraja. Mwana kondoo, mwana wa Baba, uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo, mwana wa Baba, uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie.
Utujalie amani, utujalie amani, utujalie amani, utujalie, utujalie amani, utujalie amani, utujalie amani, utujalie.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo.
Twendeni wote kwa Bwana, atualika karamuni, tukale mkate wa mbingu. Twendeni wote kwa Bwana, atualika karamuni, tukale mkate wa mbingu. Yeye mwenyewe ni Mungu na pia ni mwanadamu. Jamani, twendeni wote kwa Bwana, atualika karamuni, tukale mkate wa mbingu. Yeye ni mkate halisi, yeye ni shibe halali. Jamani, twendeni wote kwa Bwana, atualika karamuni, tukale mkate wa mbingu. Yeye ni mwana wa Mungu, tawala mkuu wa mbingu. Jamani, twendeni wote kwa Bwana, atualika karamuni,
tukale mkate wa mbingu. Yeye ni penzi la Baba, yeye ni neno la Baba. Jamani, twendeni wote kwa Bwana, atualika karamuni, tukale mkate wa mbingu. Yeye ni mwanga wa kweli, tena ni njia ya kweli. Jamani, twendeni wote kwa Bwana, atualika karamuni, tukale mkate wa mbingu. Anima Christi, Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, inebriate me. Blood of Christ, water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wounds hide me. Permit me not to be separated from thee. From the wicked foe defend me. At the hour of my death call me, and permit me come unto thee, that with thy angels and saints I may praise thee forever and ever. Amen.
Yesu Kristu ni yule yule jana, leo na milele. Tuombe. E Bwana, tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaona fahari kumuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa kanisa, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuketi tusikilize matangazo.
Tumsifu Yesu Kristu.
Na milele amina.
Milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Leo tunasherehekea mwaka mpya. Askofu Mkuu Mhashamu Philip Anyolo atatuongoza misa ya saa 5:30 asubuhi. Mapadri wetu, watawa, mseminaristi wetu na viongozi wa parokia wanawatakia nyote mwaka mpya wenye heri na mafanikio wa 2025. Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ya Epifania. Watoto wote watakuwa na sherehe yao ya Epifania siku ya Jumamosi tarehe 4 Januari mwaka wa 2025 kuanzia saa 3 asubuhi hapa kanisani. Tunatoa wito kwa wazazi wote kuleta watoto wao ili kuungana na wengine kusherehekea tukio hili muhimu katika kalenda yetu ya parokia. Tumeandaa hija ya bara la Uropa mwaka huu wa 2025. Hija hii itaanza tarehe 23 mwezi wa 5 hadi tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu, na itakuwa katika taifa la Vatican, Italia, Ufaransa, Uhispania na Ureno. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi ya parokia. Pia kikundi chetu cha liturujia kitaendelea kutuelekeza jinsi tutakavyoshiriki. Nachukua nafasi kushukuru watawa vile wametuongoza katika hii misa, tuwapongeze. Nashukuru padri na deacon pia kwa kutuongoza hii misa, tuwashukuru. Pia nyi wote mliofika katika kwa hii misa, tunashukuru nyi wote. And before I end, kindly turn to your neighbor and tell him or her, God loves you 2025. Happy New Year. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Nami niwatakie heri njema za mwaka huu. Uwe ni mwaka wenye furaha, uwe ni mwaka ambao tutakuwa wema na kuwatendea wema wenzetu. Happy New Year.
Nachukua nafasi hii pia kuwatakieni mwaka wenye baraka. Na kwa niaba pia ya baba paroko wetu Father Michael Ndishu, anawatakia mwaka wenye baraka pia. Tusimame kwa baraka.
Bwana awe nanyi.
Inamisheni vichwa kwa ajili ya baraka.
Mungu aliye chemichemi ya asili ya baraka zote, apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima.
Amina.
Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilifu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi takatifu hadi mwisho.
Amina.
Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Amina. Amina.
Nendeni na amani.
Mshukuru Mungu.
E Maria, Mama wa Mungu, utuombee, utuombee sisi wanao. E Maria, E Maria, Mama wa Mungu, utuombee, utuombee sisi wanao. Mwenye heri wewe Bikira Maria, tunakusalimu Maria. E Maria, E Maria, Mama wa Mungu, utuombee, utuombee sisi wanao. E Maria, E Maria, Mama wa Mungu, utuombee, utuombee sisi wanao. Uliyemchukua aliyekuumba, tunakusalimu Maria.